Matukio Live TV habari.
Inaonekana kwamba sheria na kanuni zetu zinazozuia pollution ya sauti hazifuatwi. Wengi sana wanalalamika, na hili ni jambo ambalo wizara na mamlaka za serikali za mitaa lazima mlisimamie, tuliondoe. Mtu ambaye anataka kufanya mziki basi lazima awe na sound proofing. Huwezi ukataka wewe mziki wenzako wote wasilale. Hili ni swala ambalo tumelifumbia macho siku nyingi, lakini sasa lazima tuliondoe. Kwa maelekezo yangu kwa mamlaka, hususan mamlaka za serikali za mitaa, ondoeni hii hali. Hatuwezi kuwa watu kila siku wanalalamika hawasikilizwi. Hatukatai kuwe kuna biashara hiyo, lakini lazima ifuate kanuni. Unapotaka kupiga kelele, weka utaratibu wa kuzuia sauti isitoke nje. Huwezi basi usifanye, kwa sababu unaudhi watu wote, wewe mtu mmoja. Hili limesemwa, halijafanyiwa kazi. Sasa nataka nitoe kauli hapa leo, hili jambo tulimalize. Wizara mtalisimamia hili jambo, nije kupata maelekezo ya utekelezaji. Jambo hili hatupaswi, maana mpaka watu wanaomba Ramadhani ije. Haiwezekani. Kwa nini tuwe tunasema swala hili kila siku kila siku kila siku, halina mwisho? Hii si dalili nzuri. Na kama mnavyojua katika maeneo kama haya kuna zaidi ya noise pollution. Kuna mambo kadhaa aliyoyasema msemaji pale, ambayo ni mambo ya kuvunja sheria za nchi yanafanyika pale, lakini sote tuliokuwa pale tunaonekana kama vile tumefumba macho. Haiwezekani. Kwa hivyo tutakapokuja kukutana tena, swala hili liwe limeshafanyiwa kazi, limekwisha. Inatosha.
Hoja nyingine ilikuwa ni kukosekana kwa jukwaa la majadiliano baina ya sekta, baina ya serikali, waajiri na waajiriwa, kufanya social dialogue, na mapendekezo ili kuimarisha majadiliano na masuala ya ajira baina ya serikali na waajiri na waajiriwa, kulihitajika kuwe na utatu huu, na wahusika walikuwa ni Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji. Na utekelezaji ni kwamba serikali imeunda bodi ya ushauri kwa masuala ya kazi na bodi ya mishahara. Bodi hizo zimekutana na zimemshauri Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji kuhusu kima kipya cha mishahara kwa sekta binafsi, na hatua inayofuata ni kutangazwa rasmi kima cha chini kwa mishahara ya wafanyakazi wa sekta binafsi.
Kuwa mikoa na kuwa wilaya ni katika watu muhimu, hasa katika swala la mziki ambao unalalamikiwa katika maeneo kaskazini, na makubaliano wengine tumekuwa tunasema kwamba mwisho katika muda ambao umepangiwa. Kwa hiyo kwa kupitia kwako Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru na kwa nguvu ulionipa hapa, tutashirikiana pia na wahusika tuweze kutatua.
Vingi vitu kama hivi wanafanya usiku kuanzia saa 2 ya usiku mpaka saa 8 ya usiku. Lakini pia na nini ya yote haya tuko katika kujaribu kuongeza huo ufanisi. Ufanisi umeonekana. Zamani tulikuwa tukishusha makontena 50, pengine 70 kwa siku. Sasa hivi tunakwenda mpaka karibu na 200, na tunaweza kufanya zaidi ya hivyo.
Kutakuwa kuna tafiti ya hali ya juu sana ambayo itabidi ifanyike. Shida yetu kubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni enforcement, kwa sababu hata hichi ambacho tumekiweka sasa hivi bado kwenye enforcement ni shida. Sio kweli kwamba kila taasisi au kila shughuli au mfanyabiashara analipa hiyo minimum wage ambayo imewekwa.
Kweli kama ambavyo tulivyoeleza, mahitaji kiukweli ni makubwa. Tuwaombe wadau tuiache hii 5% kwa maana mpango wa serikali kwenda kuzidisha vyuo hivi vya amali kila wilaya.
Kwa sasa reserves zilizokuwepo ambazo zinaweza zikaserve miezi 4.3.